Ilikuwa ni mechi ya aina gani kwa upande wenu?
Kwa majina naitwa Makata Maulidi, mwalimu msaidizi wa Mashujaa. Mechi ilikuwa ngumu, mechi yote ya away inakuwa ngumu kwa sababu mwenyeji anaamini atapata point 3, lakini Singida walishatufunga mchezo wa kwanza, tukaplani jinsi gani ya kucheza nao. Kwa hiyo tumejaribu kupush lakini haikuwa riski.
Kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa kwa wenyeji. Kipindi cha pili mmetengeneza nafasi nyingi mno, mmeshindwa kuzitumia. Nini ambacho kiliwakwamisha hasa kipindi hiki cha pili na kipindi cha kwanza kushindwa kutawala mchezo kwa asilimia 100?
Nafikiri kazi ya mwalimu ni kumwelekeza mchezaji nini cha kufanya. Kwa hiyo kwenda kukiapply pale ni kazi ya mchezaji. Sisi tumefanya majukumu yetu, tumwelekeza mchezaji jinsi gani ukiwa katika position gani unaweza kufunga, lakini wote tumeona mashuhuda wachezaji anapiga na goli na anakosa. Kwa hiyo nafikiri kuna siku tu mchezaji anaamka vibaya, inatokea siku mbaya kazini.
Bado mpo kwenye nafasi za chini kwenye msimamo, kama benchi la ufundi mipango iko vipi kutoka huko chini?
Nafikiri sasa hivi tuna focus katika mechi inayofuata. Tuna mechi dhidi ya Yanga Kigoma, tunaangalia jinsi gani ya kukabiliana na Yanga. Hii ya Singida imeshakwisha na tunajua kama tupo katika hali ambayo sio nzuri, tunatakiwa tuone namna gani ya kutoka pale. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko mbele yetu ni timu ambayo tunacheza nayo, lazima tupate matokeo kutoka kwake.
Support ilikuwa kubwa pia jukwani, mlikuwa na mashabiki wengi tofauti na timu nyingi zinazocheza hapa za daraja lenu. Ili umelipokea vipi na neno lako ni lipi kwa mashabiki?
Mimi naamini mtu yote anayefuatilia mpira wa Kitanzania anaona saizi Mashujaa alivyobadilika, that's why inapata mashabiki. Hivyo basi sisi tunazidi kuwahamasisha mashabiki wetu wasikate tamaa, timu yetu si haiwezi kushuka daraja. Tutapambana in elements, tutabakia daraja na tutaendelea kupambana vizuri, tutawapa burudani nzuri zaidi msimu ujao. Asante.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sabana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna blanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.